Tutakapomaliza zoezi hili, basi ninaamini tutavuka malengo ambayo yamekusudiwa na hii kazi itafanywa kwa uaminifu mkubwa bila kudanganya katika takwimu ambazo zimekuwa zikitolewa. Sasa mimi niko hapa kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Comrade Bashungwa. Moja, hili zoezi wote mnatambua kwamba linahusu wananchi, na wananchi wanasimamiwa na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo maana yake moja kwa moja zoezi hili ni la kwetu. Kwa hiyo tuna wajibu wa moja kwa moja bila kulikwepa kuhakikisha linafanikiwa. Pamoja na kwamba hili ni jukumu letu, ni wajibu wetu sisi sasa kulilinda, lakini vile vile kulinda miundombinu ambayo inawekwa, vikiwemo vibao vya kwenye barabara vile vinavyoainisha makazi yetu. Kwa hiyo wakuu wa mikoa nchi nzima pamoja na wakuu wa wilaya kupitia kamati za ulinzi na usalama, tuna wajibu wa kuhakikisha hili zoezi sasa tunalinda miundombinu ibaki salama, na kwa sababu natambua kwamba zoezi hili litakuwa endelevu, manake sisi hatukwepi wala hatukwepeki kuhakikisha kwamba hili linatekelezeka. Na mbeleni Ofisi ya Rais TAMISEMI, baada ya mchakato huu kuisha, baada ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Comrade Nape atakapokabidhi zoezi hili kwa Mheshimiwa Rais, manake sasa sisi tutakuwa na wajibu wa kutunga sasa sheria ndogo kwenye kila halmashauri kuhakikisha kwamba tunalilinda hili kwa sheria ndogo za katika halmashauri. Kwa hiyo tutaleta hayo maelekezo kuhakikisha hili linafanikiwa. Kwa hiyo ni waombe sana viongozi, kama tulivyofanikisha kwenye madarasa, basi tuhakikishe na hili tunalifanikisha, sababu ni nia ya Mheshimiwa Rais kutaka kuona sasa tunaifanya nchi yetu kuwa ya kisasa. Na mnajua kwa kuwa na anwani za makazi, maanake tutakuwa tumeondoa changamoto nyingi kitaifa, lakini tutakuwa na miji bora kabisa, tutakuwa na utambuzi unaoeleweka, yani hatutakuwa tunaishi kama vile ambavyo tulikuwa zamani. Kwa hiyo haiwezekani tukaendelea kuishi miaka 100 nyuma wakati teknolojia inatukimbiza mbele zaidi. Tutawapima wakurugenzi, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa katika maeneo yao. Ni katika mojawapo litakuwa ni hili. Tutaangalia mkoa jinsi ulivyokamilisha utekelezaji wake kwa kiwango gani. Hili ni sehemu. Kwa hiyo msifikiri hizi operation zinazoendeshwa basi zitakuwa tu hivi hivi. Maana mwisho wa siku tutasema kwa kweli yule amefanya vizuri, yule amefanya vizuri sana, huyu amefanya the best. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba hii ni sehemu ya mchakato ambao unawahusu moja kwa moja.